Hadithi za waja wema, siku ya pili. Karibu kwenye mfululizo wetu wa kipekee. Kila siku tunajifunza kisa kimoja cha mtu aliyemtumikia Allah kwa njia ya ajabu, ya kunyenyekea au ya huruma. Hadithi fupi, ibra kubwa. Leo ni siku ya pili. Mwanamke mzinifu na mbwa. Mtume Muhammad alitusimulia hadithi ya kushangaza. Kulikuwa na mwanamke aliyefahamika kwa dhambi zake, alikuwa mzinifu. Lakini siku moja alimuona mbwa anahangaika kwa kiu, akihema karibu na kisima. Akavua kiatu chake, akakishikilia kwa mdomo wake, akashuka kisimani. Akamchotea yule mbwa maji kwa upole hadi akamnywesha na kumrejeshea uhai wake. Mtume akapea akasema, Mwenyezi Mungu alimsamehe madhambi yake yote kwa tendo hilo moja la huruma. Subhanallah. Tendo dogo lakini la dhati linaweza kufuta madhambi makubwa mno. Huruma kwa mnyama, nia safi, na Allah akaipokea akaipa uzito kuliko historia ya dhambi zake. Leo tafadhali jitazame, jiulize, nimewahi kumtendea nani wema pasipo sababu nyingine isipokuwa huruma? Tenda wema hata kama kwa kiumbe mdogo, hujui, huenda ndiyo sababu ya msamaha wako. Hii ilikuwa ni hadithi ya siku ya pili ya Waja Wema. Kesho usikose hadithi ya siku ya tatu, Bilal na adhana ya mbingu. Fuata, like na share ili ujifunze kila siku.